Yes, bana, tukiwa bado tupo kwenye uzinduzi wa tamthilia mpya ya Mchongo, tupata nafasi ya kukutana na mama yetu hapa akiwa ni moja ya character ambaye amehusika kwenye tamthilia hii. Atajitambulisha kwa jina, tutamfahamu, lakini pia ushiriki wake kwenye tamthilia ya Mchongo. Heshima yako.
Asante. Kwa majina naitwa Shuea Selemani. Katamthilia hii ni mfungwa ambaye niliofungwa kwa mchongo, maana jela nimeamini kwamba jela wanaoenda jela sio wote wenye makosa.
Ambao wameenda jela sio wote wenye makosa, lakini pia ndio umeamini. Ni mchongo gani ambao ulitokea mpaka ukaenda jela?
Mchongo uliotokea mpaka nikaenda jela, yaani mi baada ya kutoka kijijini nikafika mjini nikapata kazi za ndani kwa Bi Mzungu, lakini nia na lengo langu ilikuwa nikipata ile pesa ambayo atakayenipa yeye mshahara ili uweze kunisomesha. Tulikubaliana na yeye akakubali, akawa ananitunzia zile pesa. Lakini sasa wakati ilipofikia wakati wa mtihani wa yani maana wa darasa 7 kwenda sekondari, mimi sikuwa na cheti. Unaona? Kwa hiyo sasa bosi wangu Bi Mzungu akaniambia tufanye mchongo. Uchukue cheti cha mtu. Kwa hiyo tukafanikisha mchongo, tukapata cheti cha mtu ambayo cheti kile kilikuwa kimeandikwa Mima Adam. Na mimi nilivyotoka kwetu kijijini naitwa Wema. Unaona? Kwa hiyo nilikiishi kile cheti na lile jina. Lakini imani yangu aidha ya dini haikubadilika.
Okay. Tatizo likawa wapi sasa mpaka ukaenda jela?
Tatizo bwana, siku moja make nitoe chanzo. Siku moja nilienda sokoni. Sasa nilipoenda sokoni kule mvua kubwa ilinyesha, ina maana nikaloa. Unajua maumbile yetu sisi wanawake. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikamkuta mtoto wa bosi wangu wa kiume ambaye ukitulinganisha yeye na mimi ni umri tofauti. Yeye mdogo, mimi mkubwa. Lakini kutokana vile nimeloa na zile nguo zimegandaganda mwilini, kwa hiyo akaweka matamanio. Mimi sikujua kwa kweli. Nikawa natoa zile nguo nazianika, kumbe yeye ananiangalia. Basi nilipogeuka nyuma nikaona ananiangalia, ikabidi niingie ndani. Nikigeuka nyuma kule chumbani kwangu, huyu hapa. Nikataka kupiga kelele. Haikufua dafu. Nilipigwa kofi moja la usoni, basi chali kitandani. Kwa hiyo alifanikisha azima yake ya kunibaka pale.
Sawa basi. Tamthilia inaitwa Mchongo na kama ambavyo umeweza kuelezea kisa ni cha mchongo pia na matukio pia ya mchongo. Wakati unaletewa wanaku approach ucheze kwenye tamthilia hii, mapokeo yake yalikuwaje? Ni kitu gani ambacho ulikiona?
Wakati wanani approach nifanye hii tamthilia au nicheze hii karakta, kwa vile mimi ni msafiri, bado niko njiani na nilijua kwamba sijui lini nitafika, na nikaona siwezi kukataa kazi. Maana kazi yoyote ni hizi kazi zetu za sanaa ni director. Ukimpata director mzuri akikudirect utakwenda na matakwa yake. Kwa hiyo alivyoniambia bwana, inabidi unyoe kipara. Kwa hiyo nilikuwa na nywele ni kubwa sana ambazo nasokota tu zile nywele mimi mwenyewe na hazina dawa. Kwa kweli alivyoniambia inabidi unyoe kipara Mima, je, utakubali kutoa nywele zako? Siku sita hata dakika 2. Nikamwambia nitanyoa, sababu hii ni kazi mimi nimetaka, labda huu mchongo utanifikisha ambako mimi nataka. Kwa hiyo nilifanya hivyo.
Tumalizie na hili experience ya kucheza na watu wakubwa kama Bistar na mama pale ilikuwaje?
Kwanza hiyo nilifurahi kwanza moyoni mwangu, yani nasema mimi na wale watu. Sikuamini kwa kweli, kwa mara ya kwanza sikuamini. Aliponiambia bwana, huu mchongo unahusisha watu kama vile Bi Mzungu na Natasha, akina Maya. Nilijiuliza mara mbili mbili, shule ya mimi au mwingine? Maana tumeshazoea sisi ma underground huku nyuma, tukishacheza basi wakikupa shilingi 10 yako unarudi nyumbani. Sikuamini kwa kweli kitu kama hiki. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi wa Nexus. We ulinitazama ukaniona kwamba mimi Nafaa au natosha ile nafasi.
Neno kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Kwa Watanzania wananiangalia sasa hivi, nawaambia kwanza waipende hii mchongo, wasiache hata siku moja iwapite bila kuangalia huu mchongo. Sisi hii tasnia tunasema kwamba sanaa ni kazi. Kwa hiyo tunawaambia kwamba hii sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tunaomba waneangalia waangalie sana, watupende na pale tunapokosea wasiache kucomment. Watoe maoni yao, si tutayapokea.
Basi sisi tunakushukuru time yako mama.
Sawa.